Katika kuhakikisha Jeshi la Polisi Tanzania linaendelea kutoa huduma bora na za kisasa kwa wananchi, limeendelea kuwekeza katika mafunzo ya ndani na nje ya nchi kwa maafisa na askari wake, lengo likiwa ni kuboresha utendaji kazi na huduma kwa wananchi wanaolitegemea jeshi hilo kwa ulinzi wa maisha na mali zao. Mmoja wa maofisa wanaopata mafunzo hayo ni mkaguzi msaidizi wa polisi Abel Paul, ambaye kwa sasa yuko jijini Glasgow, Scotland, akiendelea na mafunzo maalum juu ya utoaji wa huduma za kipolisi na mbinu za kisasa za kudhibiti uhalifu. Ameeleza kuwa polisi Scotland wamepiga hatua kubwa katika kudhibiti uhalifu kutokana na matumizi makubwa ya teknolojia ya kisasa, jambo ambalo limechangia kwa kiasi kikubwa kupunguza matukio ya uhalifu kwa haraka na ufanisi. Aidha, mkaguzi huyo ameeleza kuwa ujuzi na maarifa mapya wanayoyapata nchini humo yataongeza thamani kubwa katika utoaji huduma za kipolisi nchini Tanzania, hasa katika maeneo ya upelelezi na usalama wa raia. Mafunzo hayo yanatolewa katika kituo cha polisi Greater Glasgow Division kinachojihusisha na masuala ya upelelezi yanayolenga kuimarisha uwezo wa kutambua na kutanzua uhalifu kwa kutumia mbinu za kiteknolojia. Mkaguzi msaidizi wa polisi Inspector Paul pia amepongeza kuwa uhusiano mzuri kati ya wananchi wa Scotland na polisi, ambapo wananchi wanatoa taarifa kwa hiari kuhusu wahalifu, hali ambayo imekuwa chachu kubwa katika kudhibiti uhalifu, jambo analotamani kuliona pia Tanzania. Katika hatua nyingine, amemshukuru mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania IGP Camillus Wambura kwa kumpa fursa ya kujifunza nje ya nchi, na akaahidi kuwa wananchi wa Tanzania wategemee mabadiliko chanya ya kiutendaji yanayoendana na mahitaji ya dunia ya sasa.